Enda kama wanajiamini asilimia wanapata ushindi, inawezekana matokeo yakawa mabaya zaidi kwa sababu kwa na confidence. Kama viongozi, kama mtu ambaye uko katika staff, mmechukua tahadhari gani labda kwa wachezaji kuelekea mchezo huu?
Sisi wachezaji ambao walishinda mechi dhidi ya Club Africain kwa asilimia kubwa ndio hawa ambao tunarudi nao tena pale Olympic Rades. Technical staff ambayo ilishinda mechi dhidi ya Club Africain ndio hii technical staff tunakwenda nao tena pale Tunisia. Kwa hiyo asitokee mtu akataka kujichukulia sifa sasa hivi kuona kwamba yeye anajua tulifanyaje tukashinda ule mchezo wa kwanza kule Tunisia na sasa hivi anataka kutushauri. Sisi kama Young Africans kuanzia uongozi kuja kwa mashabiki wetu, wanachama wetu, technical staff na wachezaji wetu, tunajua tulifanya nini hadi tukashinda mchezo wa Tunisia. Tunajua tunaondokaje Tanzania kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo huu wa kwanza wa hatua ya makundi. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akapiga ramli akataka kutufundisha cha kufanya. Sisi Yanga tunajua nini cha kufanya pale Tunisia.
Hali dunia kwa sasa ni kama kijiji. Uwezekano wa timu ya wapinzani Monastir kuwa wamewafuatilia ni mkubwa sana. Huu unawapa pressure ama uzito katika mchezo mnaoendea?
Hapana, hauwezi kuwa na pressure hasa katika utandawazi ambao tuko nao sasa hivi. Azam TV ambayo ndio wanaonyesha mechi zetu za ligi kuu ni TV ambayo inatazamwa duniani kote. Kama una kingamuzi tazama kupitia application yao. Kwa hiyo hauwezi kuwa na wasiwasi kwamba watu watakuonaje. Ni kiasi cha kuwa na maandalizi. Hata sisi tumewaona Monastir kwenye mechi zao, tulikuwa tunafuatilia pia. Kwa hiyo sio hatupo katika dunia ya kusema kwamba mpinzani atanionaje nikicheza. Tuko katika dunia ya kujiandaa vizuri tactically, kisaikolojia, kujiandaa vizuri kwenye utimamu wa mwili kwenda kupambana kwenye dakika 90. Unaweza ukaonekana leo shekhe asubuhi na jioni ukacheza na mtu akakutwanga vile vile na umemuona asubuhi. Kwa hiyo ni kiasi cha kufocus na huu mchezo, na sisi focus yetu haijalishi ametuona mara ngapi, focus yetu imejikita kwenye maandalizi mazuri, lakini pia kwenye kuiandaa timu kule kwenda kufanya vizuri mchezo huo.
Ratiba yenu ya safari imekaje kutokea mnaondoka mpaka mnacheza mchezo?
Ratiba tunaondoka saa hii saa 9 hapa, tutafika Dubai majira kama ya saa 3, tutalala pale Dubai na kesho inshallah saa 2 asubuhi tutaondoka Dubai kuelekea Tunis ambao ndio mji mkuu wa Tunisia na ndiko ambao kutapigwa mchezo.
Ali, kwenye mitandao ya kijamii kuna mjadala umezuka, wanasema kwamba wananchi mmewekeza nguvu zenu sana kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Una neno gani kwao?
Unajua mimi siwezi kutoa clarification ya kila maoni ya mtu kwenye mtandao wa kijamii, lakini kwa mtu mwenye akili timamu vizuri ataelewa nini tumefocus ku achieve kwenye mchezo wa TP Mazembe. Ni mchezo wa kwanza wa nyumbani, ni mchezo wa kwanza kwa kucheza mbele ya mashabiki wetu, na kwenye group stage lazima upate alama 3 za nyumbani ndio uwe kwenye position nzuri ya kuweza qualify. Anayesema hatuna maandalizi mazuri ya mchezo huu avute subira inshallah, na atatuona pale Tunisia, kwa sababu sisi mpaka tumetuma advance team ipo kule. Profesa Nabi ametangulia kuondoa kwenda Tunisia. Haya yote kwa mtu mwenye akili timamu anayeelewa football anaona ni kwa kiasi gani Young Africans tumejiandaa na mchezo huu. Sasa mchezo huu wa TP Mazembe tumeanza kuuza tiketi zetu mapema kuwafanya wanachama wetu wanaotoka mikoani kutokupata usumbufu wa kununua tiketi siku ya mwisho. Sasa nataka tuuze na tiketi za Tunisia kwamba tuzamona sisi tuanze kuziuza sisi leo, ndugu zangu, ni kweli? Tumeuza tiketi, tunataka kuuza tiketi na tumewaambia kwenye hii Super Sunday ya Jumapili tarehe 19 watu tiketi wanunue mapema waje uwanjani. Huu ni mchezo wa ugenini, ni mchezo ambao focus yetu ni kupata alama 3 au kupata alama 1. Hatutaki kupoteza kule Tunisia. Na tunachomba Mwenyezi Mungu na maandalizi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam mchezo unaokuja tunataka wanachama wetu wanunue tiketi mapema, wapewe utamaduni huo. Sio
Katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, na wameshafika hapa, na kama unavyotazama hili ni gari la klabu Yanga African wakiwa wachezaji ndio wanashuka hao baada ya kufika hapa katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere wakielekea kule nchini Tunisia, na inavyosemekana na kwa maelezo ya afisa habari wa klabu Yanga African Ali Shaban Kamwe amesema kwamba Yanga baada ya kutoka hapa wataelekea mpaka Dubai. Baada ya kutoka hapo Dubai ndio wataenda huko nchini Tunisia kwenda kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kama unavyotazama hapo, hao ni baadhi ya benchi la ufundi wakiwa wameshashuka katika gari hili la klabu ya Yanga African wakiwa sasa wanaelekea kwenda. Huyo ni meneja wa klabu ya Yanga African wakiwa anatoka hapo katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni kocha wa magolikipa akiwa naye pia anashuka. Huyo ni mpiga picha huyo ni Jesus Moloko akiwa anashuka katika gari hilo. Huyo ni kocha msaidizi Cedric Kaze akiwa anashuka katika gari hili na katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baadhi ya wachezaji bado wapo ndani, na kama unavyotazama huyo ni Jesus Moloko akiwa na begi lake akiwa anaenda sasa kwenda uwanja wa ndege, na kuna baadhi wengine wachezaji wakiwa bado wanaendelea kushuka. Tukiwa bado tunasubiri hapa wachezaji kushuka ndani ya basi hili la klabu ya Yanga African kuelekea kule nchini Dubai, na baada ya kutoka Dubai sasa wanaelekea nchini Tunisia kwenda kucheza mchezo wao wa raundi ya kwanza katika michuano ya